Fullshangwe TV, habari zaidi.
Katika kipindi hicho cha miaka 5, serikali imedhamiria kufikisha miundombinu ya mkongo wa taifa wa mawasiliano kwenye maeneo mengi zaidi hadi ngazi za vijiji. Lengo ni kuongeza matumizi ya mawasiliano ya kasi ya broadband kutoka asilimia 45 ya sasa hadi asilimia 80 ifikapo mwaka 2025. Pia kuongeza watumiaji wa internet kutoka 43 ya sasa, asilimia 43 ya sasa hadi asilimia 80 ifikapo mwaka 2025. Najua ninapotaja takwimu na maelezo haya, wapo baadhi ya wadau hapa wanataka kufahamu tutafikia vipi malengo yote hayo. Kwanza kabisa niwahakikishieni kuwa serikali ya awamu ya 5 chini ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli katika kipindi cha miaka 5 itatoa kipaumbele kwenye masuala ya tafiti, lakini pia itatoa kipaumbele kwenye maeneo ya ubunifu sanjari na kutambua na kusajili wataalamu wote wa TEHAMA hapa nchini. Na ndio kwa sababu Mheshimiwa Rais ameanzisha wizara maalum ya mawasiliano, teknolojia na habari kwa lengo la kufikia malengo hayo ambayo tumeyaweka. Lakini vile vile tutaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo ndugu zetu wa Huawei katika kuharakisha na kuhakikisha kwamba tunaanzisha vituo vya umahiri wa vya sayansi na teknolojia kwenye taasisi zetu za elimu ya juu chini ya uongozi wa Wizara ya Elimu, na kwa kuzingatia maeneo ya kimkakati katika kujenga uchumi imara na endelevu sambamba na kudhibiti athari hasi zinazoweza kutokea kutokana na matumizi ya TEHAMA. Nitoe wito kwa wananchi wote kutumia vizuri teknolojia hii ya habari na mawasiliano kwenye shughuli za uzalishaji mali na utoaji huduma katika sekta mbalimbali, kwani kwa kufanya hivyo utasaidia uchumi wetu pia kukua kwa kasi na kuwapunguzia wananchi umaskini pamoja na kuongeza tija katika ajira na maeneo mengine. Lakini pia nitoe wito kwa wananchi, kwa Watanzania wenzangu, wale ambao tunapendezwa kutumia TEHAMA hii katika shughuli mbalimbali, tuache kutumia fursa hiyo vibaya kwa kutumia mitandao au TEHAMA hii kwa mambo ambayo haitujengi kwenye uchumi wetu na maendeleo yetu, mambo ambayo hayajengi ulinzi wa utamaduni wetu hapa nchini.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.